Wa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga anazuru eneo la kaunti za Baringo, Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet. Kwa sasa yuko katika eneo la Tot. Tusikilize yanayojiri kwenye mkutano huo.
Anatoka Murang'a County.
DJ, watu ya Toto oye! Tia Toto oye! Mimi nataka kusema mawili matatu. Niwaambie hivi. Tumezunguka hii dunia ya Kenya, mkoa wa Pwani, mkoa wa Northeastern, hata hii bonde la Ufa Masaini, Nairobi, Mlima Kenya, Ukambani, na hizo zote ni ngome ya Baba Raila Amolo Odinga. Nataka muwe ndani ya serikali inayofua, manake hata utafiti ambao umefanyika Nairobi unaonyesha Raila yuko mbele, na mara hii anashinda round 1 70%. Sasa mtataa kuwa pande ile ama pande hii? Ya pili, niwaambie ile serikali ambayo itaimarisha usalama ni serikali ya Raila Amolo Odinga. Ile serikali italeta barabara hapa na kuinua uchumi wa Kenya ni serikali ya Raila Amolo. Ya mwisho, uongozi wa nchi unataka kiongozi ambaye ana unyenyekevu, kiongozi ambaye hajipigi kifua, kiongozi ambaye hatishi, kiongozi akitoa ahadi itatimika, kiongozi ambaye haongei hivi hapa asubuhi anaongea hivi saa 8, kiongozi ambaye ile mambo anasema itatimika, na si mwingine. Na mimi nawasihi kama wananchi wenzangu wa Kenya ya kwamba tarehe 9 tuwe kwa serikali moja, tumpatie Raila Amolo Odinga kura. Mtakubali? Hebu munionyeshe na mkono tafadhalini. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanti.
Haya, wapi Papa Francis Atwoli?
Thank you. Thank you very much. Watu watoto hamjambo. Wale washenzi wakikuja hapa mtawakaribisha. Washenzi sana. Mimi nitakuwa kwa ufupi. Nimefurahi nilipofika hapa, nilipata marafiki zangu na pia assurances zao na mambo ya historia, Mheshimiwa Boaz, Inspector General na pia wengine kama wakina Posingo watakuja kusema, ambao wana historia mrefu kuhusiana na uongozi wa baba. Baba ni mtu ana historia. Baba alitoa nyinyi kwa minyororo. Baba, sasa mnaweza kuona vyama vingi, mnaweza kuona katiba mpya. Hata sisi kwa upande wa wafanyikazi wakaweka mambo ya mgomo katika ile katiba mpya iliyoletwa na baba. Sasa baba sio mgeni, na mimi najua mambo ya hapa atamaliza. Yeye ana historia na historia ile atapata kutoka kwa Inspector General na wengine wengi watakaokuja kumsaidia. Hii mambo ya wizi wa ng'ombe na nini itakwisha. Na saa zingine hata mimi huwa nashangaa, miaka hii yote kweli hii ni maneno ya watu wadogo ama watu wakubwa huwa kwa hii maneno? Lakini haya yote baadaye itakuja kujulikana juu ya uongozi wa baba. Mambo ya kubadilisha maisha yenu, mambo ya watu kupata maji mzuri, hospitali na barabara, na kufanya eneo hili lionekana kama eneo lingine la Kenya. Mimi najua mtu atakayewaokoa ni baba. Yule kijana mdogo yule nilimwambia muache maneno yake, hata kuwa president. Mimi narudia hapa, huwezi kuwa na haraka hiyo na uwe kiongozi. Iko vitu viwili, kupata mali, utajiri zaidi, hakuna njia fupi. Na pia uongozi hauna shortcut. Yeye ni mdogo sana, mwambie yeye ni mdogo sana.
Sana.